Shalom, Bwana Yesu atukuzwe mahali popote unaponifuatilia. Nimekuja na hii ndoto ambayo ukiiota jua kabisa adui amepanga kuyarudisha nyuma maisha yako. Ukiota ndoto kwamba upo unarudi nyumbani kijijini, unaota ndoto umeandaa nguo unarudi nyumbani kijijini kwenu ulikozaliwa au ambako umetokea. Umetoka eneo unasema mimi narudi nyumbani. Ukiona dalili ya namna hiyo, jua kabisa mbele yako hautakuwa na safari ya mafanikio. Utaanza kuona mambo yako yataanza kurudi nyuma na kuporomoka kimaendeleo. Lakini pia ndoto nyingine, kuota ndoto unarudi nyuma ni ishara ukiota ndoto unakatwa mkono au unakatwa mguu. Ukiota ndoto ya namna hiyo au ukiota ndoto ya design hiyo, jua kabisa ulimwengu wa roho kuna namna adui anakurudisha nyuma kimafanikio na kimaendeleo. Kwa ukiota ndoto unarudi kijijini, ukiota ndoto unakatwa mikono, au unakuta unaota ndoto upo shuleni, shule za msingi ambako ulikuwa unasoma, aidha ni kijijini, whatever you are, mahali popote ambapo ulikuwa unaota au mahali popote ambako ulikuwa umesoma shule kwa kipindi hicho, lakini unajikuta umevaa nguo za shule ya msingi, umevaa bukta, umevaa sketi, umeshika fagio, umeshika kidumu, unaenda shuleni. Ukiota ndoto ya namna hiyo, jua kabisa maadui zako wamepanga njama ya kurudisha nyuma maisha yako. Kuna watu wengi waliota ndoto zaidi zaini wakazidharau. Walipodharau walikuwa na biashara, biashara zao zikaharibika. Walikuwa na nyumba wakauza nyumba zao. Walikuwa na maendeleo makubwa, lakini wakajikuta wanaporomoka kimaendeleo. Kwa sababu gani? Kwa sababu walidharau hizi ndoto wanapoziota. Unapoota ndoto za namna hiyo, ingia ulimwengu wa roho kumwomba Mungu kwamba Mungu, ninavunja na kukataa ya maroho mabaya na kuweka mpaka na kujitenga na roho za umaskini na roho za kurudishwa nyuma. Maneno yanaumba. Lolote lile unaloliongea, kinywa chako kina mamlaka ya kulaani na kubariki. Kwa utakapoamka kuomba na kuvunja hiyo roho, vifungo vyote vitaharibiwa. Kwa unapoota ndoto ya namna hiyo, usidharau. Ulimwengu wa roho ni taarifa ambayo unapewa kwamba kuna kitu mbele yako kinakuja. Ukikidharau hicho kitu lazima kitatimia. God bless you, Mungu akubariki na kutakia wakati mwema. Jambo la kuzingatia, usisahau kusubscribe channel hii kupata notification zote mpya ambazo ninazitoa za elimu ya ndoto na mafundisho ya neno la Mungu. Asante sana, bariki.